Man of God, ukizungumzia kuamini, mwaka jana mwezi wa 9 ulikuwa na idara ya kuzungukia matawi yote Tanzania, na Kilimanjaro ilibahatika kuwa mojawapo ya tawi ambapo ulizunguka na ukazunguka katika home cells mbalimbali katika tawi la Kilimanjaro.
Yes. Yes.
Bahati nzuri ulibahatika kukutana na mama huyu ukiwa humfahamu, ukawa unamtabiria ndugu yake Ovicha alishindwa kujieleza, mojawapo ya home cell kwenye tawi la Kilimanjaro. Wakajitokeza kama ndugu zake kueleza zaidi au kufafanua kile ulichokuwa mnamtabiria ndugu ambapo alikuwa hawezi kujieleza. From there ulichotabiria familia, everybody has been receiving a miracle and after a miracle.
Okay. Kwamba nilienda Kilimanjaro mwaka jana wakati natembelea makanisa yetu Tanzania nzima.
Yes. Yes, mwezi wa 9. Yes.
Nadhani itakuwa ni ule ukumbi unaitwaje ukumbi?
NSSF.
Ni pale?
Ndio, ndio Pastor.
I remember you, ulikuja na ndugu zako wanalia pale mbele.
Yes.
I remember you. Then wakati natabiri pale kwenye ukumbi, nikawa naongea mambo ya ndugu, nikaongea vitu vingi.
Yes, Pastor. Ndio.
Na mmoja vitu vingine vikawa vinawachanganya hamuelewi.
Ndio Apostle, ndio.
Now tell me, baada ya kutabiriwa ni kitu gani ulikigundua nilivyosema na nilisemaje na kitu gani cha ukweli, na kama nilisema uongo sema pia, kwa sababu leo ni siku ya ukweli duniani.
Amina. Shalom Church. Kwanza ulitutabiria kuhusu swala la kuumwa vifua. Yaani hilo lilikuwa tatizo, ugonjwa ambao umeutesa familia yangu kwa muda mrefu, hasa upande wa mama yangu mpaka watoto wangu. Yaani mimi mtoto wangu akisoma akimaliza mwezi sijapigiwa simu.
Na shida ya kifua.
Kifua ni ugonjwa ambao unatutesa sana kwenye familia yetu, inaenda mpaka kwa watoto wetu
Amsi watu huu ugonjwa na sio mmoja, sio wadada tu, sio wakaka tu.
kabisa. Ni familia nzima.
Okay. Wewe unaye naongea na wewe. Wewe naongea na wewe.
Naam.
Unaonekana you are so healthy, kama una afya. Huu ugonjwa unaosema utakuataki.
Ni kweli.
Eh?
Amechanjwa.
Hadi amechanjwa
Amechanjwa kwa sababu ya hiyo ugonjwa.
Ndio. Oh.
kwenye kifua hapo
Ndio.
Yes, yes,
kwa ajili ya ugonjwa huo.
Ndio.
yes.
That is Chief Apostle Mtalemwa, the son of Major One.
Oh. Now, huu ugonjwa ndio unakufanya unachotaka kufanya ufanye, kwa sababu ni monitoring spirit.
Prophesy.
I don't know kwa Kiswahili inakaaje. Roho inayofuatilia, sio? Ni roho inayofuatilia kupitia ugonjwa. Okay? Kwa ukitaka kufanikiwa haiendi. Ukitaka kufanikiwa haiendi.
Yes.
Ukitaka, nimekuona kwenye mtandao, ndio maana nakuuliza ile laptop. Ile laptop ulikuwa unafanya hivi sio ya kwako, ni ya mtu. I don't know kwa nini ukumbuki, sio ya kwako.
Okay. Okay.
Ulikuwa unajaribu kugoogle kuangalia. Ulikuwa unaangalia vitu vingi sana, mara China, mara wapi. Nikishakuombea, andaa passport.
Naam. Thank you, Pastor. I receive, Pastor. I receive, Pastor.
Njoni familia nzima, njoo hapa. Njoo niwaguse.
Ndio.
Unajua watu wanatakiwa kuelewa, kuna wageni hapa. Wakati nakutabiria sikujui, unijui, alafu nakwambia familia yako yote nauma vifua.
Kabisa, hunijui.
Wewe ukushtuka, huyu jamaa vipi?
Kwa sababu na amani na Mungu wa madhabahu hii, kwa hiyo niliamini.
Uliamini. Okay, now endelea. Nikakutabiria kwamba wanauma vifua na wanao pia.
Ndio.
Endelea.
Kwa hiyo tokea pale ukasema ugonjwa huu umekwisha. Na kweli lile neno likawa hivyo.
Ah!
Kabisa.
Ah! Kila aliyeshangilia kwa dhati, ugonjwa unaowatesa kwenye familia uondoke kwa jina la Yesu.
I receive it.
Kivipi? Dadavua.
Yaani Apostle, ile hali ya kupigiwa. Kwanza binti yangu mkubwa wa form 4 alikuwa mpaka anaanguka macho anageuka. Lakini tokea ulivyotamka ile, alifanya mtihani wa form 4 vizuri, hakuwahi tokea tena ile. Binti yangu mdogo ilikuwa kila mwezi lazima apewe power safe, lakini ile hali iliisha kabisa kabisa kabisa.
Tangu nimeongea hajapigwa sindano.
Hajawahi chomwa sindano ya ugonjwa.
Alafu utamshangilia Yesu aliye. Yeah.
Mtumishi wa Mungu, kuna kitu kinaitwa pasha pasha.
Yes.
Hizo bado ni pasha pasha. Bado anaendelea.
Ah, yani hizo ni push up. Hey,
Apostle, yani nilileta ndugu zangu pale, wenyewe walikuwa hawataki, lakini nikawaambia twendeni, Mungu anabadilisha historia ya familia yetu. Kwa hiyo nikawabeba wadogo zangu ambao wote wawili walikuwa wamefukuzwa kazi, wamesimamishwa kazi. Mdogo wangu wa kike alifukuzwa kazi mwezi wa 11 mwaka 2021. Kwa hiyo alikuwa hana kazi kabisa. Yaani maisha yake yalikuwa magumu na alikuwa mtu mkubwa tu, alikuwa Kigoma anafanya kazi kubwa tu, lakini ghafla akasimamishwa kazi, yani akawa ni matatizo.
Mdogo wangu wa kiume naye akawa ni matatizo, alikuwa anafanya kazi naye akasimamishwa ghafla.
Kuna kijana wa kiume nimuita pale.
Ndio, ndio huyo.
Ndio huyo. Okay.
Kwa hiyo yani tukawa ni familia wote tuko nyumbani tunamwangalia baba na mama. Lakini mimi ile hali, mimi mwenyewe nilikuwa nimepigwa kiuchumi, ni mfanyabiashara mkubwa wa mazao, lakini kutoka milioni 80 mpaka kutafuta 100,000 ikawa shida kwangu. Hela ambayo niliitafuta kwa kutumia akili yangu na kufanya kazi kwa mikono yangu iliisha ghafla, lakini Mungu ameniinua kwa viwango ambavyo Mungu akutunze.
Wow. Na what happened kwa hiyo kaka, I mean dada yako alifukuzwa kazi?
Kwanza dadangu aliyefukuzwa kazi, ndani ya wiki ile ile, mwezi ule ule ulitoka Moshi, mwezi ule ule, watu nafikiri sijui mnanielewa, mwezi ule ule alikuja akapata kazi ubalozini, yuko hapa Dar.
Hey! Shuhuda inatoa njaa.
Amen.
Shuhuda inaburudisha. The same week mtu aliyefukuza kazi yuko ubalozini. Shukrani alijazia.
Amen.
Aha.
Baada sio kupata kazi tu, amefungua duka lake la nguo hapo Mwenge. Yaani tokea umemwombea mpaka sasa hivi tayari na duka la nguo analo. Wa kiume sasa.
Wait, wakati naita ile list na tabiri, ndio ile akanalia sana.
Ndio. Ndio pastor. Ndio yule mdada mfupi, nafikiri yuko hapo, nimeleta picha yake.
Namkumbuka. Hapana lia.
Tumepigwa, tulipigwa. Tulipigwa, hatujapigwa, hatuko tena kwenye kipigo.
Ile ni past tense.
Tulipigwa yapo.
Aha, endelea, eh? Na kaka, niulize huyo kaka, kaka je?
Baada ya hapo kaka, siku ya Jumapili wakati unakuja kuombea pale parking, tulitoka Arusha tukaja tena kwenye ibada ile, ukatuombea.
Aha.
Jumanne kaka kapata ajira kwenye reli ya kati ya hii reli ya umeme. Ulimwambia atafute passport ajiandae kwenda nje. Ulimwambia unaona kwamba atakwenda nje, kwa hiyo atafute passport ajiandae kwenda nje. Ameitwa na Waturuki.
How are you?
I'm fine.
Nikuombee nini?
Ajira, Pastor. Apostle.
Ajira, umesomea nini?
Land Survey Engineering Informatics.
Uliazima lini laptop?
Nikiwa kazini labda tuna share laptops. You see.
Okay. Do you know this guy anaitwa Hans?
Mjomba wetu anaitwa Hans.
Nimekuona kwenye mtandao, ndio maana nakuuliza ile laptop. Ile laptop ulikuwa unafanya hivi sio kwako, ni ya mtu.
Okay.
Ulikuwa unajaribu kugoogle kuangalia. Ulikuwa unaangalia vitu vingi sana, mara China, mara wapi. Nikishakuombea, andaa passport.
Naam. Thank you, Pastor. I receive, Pastor. I receive, Pastor.
Njoni familia nzima, njoo hapa. Njoo niwaguse.
Somebody shout for Jesus.
Prophecy ni kama ugali. Prophecy inaleta sukari. Aha.
Hao sasa ni ndugu zangu. Ninakuja kwangu.
Aha.
Apostle, miaka 39, watoto wawili, sina chochote, mpaka nyumba iliuzwa na benki. I was nothing. Naishi chumba na sebule, kutoka kumiliki nyumba ya vyumba vinne mpaka chumba na sebule.
Ya kupanga.
Nafanya biashara, ndio Apostle.
Yaani ulitoka kumiliki vyumba vinne ukaja kupanga chumba na sebule
Yani vyumba vya kulala vinne, sebule, dining store, chumba, nyumba ya nje, vyote viliuzwa na benki. Kwa hiyo nikarudi zero, nikapanga chumba na sebule. Nikawa naishi kwenye chumba na sebule.
na wanao wawili.
Una watoto wangu wawili. Sina mume, sina chochote, nina fight peke yangu. Niko peke yangu, na nilisema watoto wangu hawatatoka shule za walizoanzia, walianzia shule za English medium. Nikasema nitauza hata mandazi, hawa watoto wataendelea na hii hii elimu nilioanzisha. Nilipambana kutoka pale mimi niliondoka na kitu kimoja tu pale kwenye ule unabii,
Kwenye ule ya unamaanisha unabii eh?
Kwenye mimi kipande changu ulikuwa ni ule wimbo uliotuimbia, nimeusahau kidogo, lakini kuna wimbo uliimba ukawaambia washirika wote wakaimba, ukasema huu wimbo ukabadilishe historia ya familia hii.
Unaweza, unaweza, Unaweza. Haujawahi kushindwa. Bwana unaweza. Unaweza. Unaweza.
Inua mkono juu.
Haujawahi kushindwa. Bwana unaweza. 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 Haujawahi kushindwa.
Maneno mazuri sana haya. Unaweza, haujawahi kushinda. Sogeleaneni kama ndugu hapo.
Na ikawa kama ulivyonena.
What is happening kwako sasa?
Apostle, cha kwanza nilipata mchumba.
Harusi tunayo. Bado watu wanapiga araba taribiti. Yes, endelea.
Sio kwamba nilipata tu mchumba, nikamwambia Mungu nimeshadanganywa. Sasa nataka nijue ni kweli. Nilimuomba Mungu nikamwambia nataka ishara hii moja tu kupitia huyu baba. Ajue kwamba kuna Mungu ninayemuomba na Mungu anatenda. Yeye mwenyewe siku moja akaniambia, unajua mimi nilitakiwa kuongezewa cheo wakati fulani, lakini ile nafasi sikuipata. Nikamwambia Mungu wangu atakutendea. Na ikawa vile vile.
Prophesy! Akawa prophetess ghafla. Kwa nini usiheshimiwe na mchumba?
Apostle, melipiwa mahari azifu binti wa miaka 24.
Umelipiwa mahari tayari? Watu wamekaa wewe. Nije niwasikie tena. Umri wangu umeenda. Niwasikie tena. Umri umeenda wapi? Halo mbinguni. Wape ndoa. Halo mbinguni. Wape ndoa. Yaani sitaki hata endelee kwanza mpaka hapo. Katolewa mahali kama binti kigoli. Oh, mimi na watoto nitaolewaje? Nitaolewaje? Nikusikie tena.
Apostle, sijui nisemeje, lakini nasema Mungu akupe miaka 1000
Yes. Na sura isikunjike.
kabisa.
Mama za
Miaka 39 navaa gauni jeupe na crown. Hivi ni
lini inatokea hiyo?
Mwezi wa kwanza tarehe 20 akanambia mwezi wa pili tunafunga ndoa.
Aha.
Nikasema mwezi wa kwanza na mwezi wa pili, akanambia weka hilo akilini. Nikaona tarehe 26 ananipeleka tunaenda kuandikisha ndoa. Tukaambia sisi tunatangaza wiki 3. Nikasema sasa hii ndoa ya wiki 3 itakuwaje? Akanambia hivyo hivyo. Nikamwambia mimi najua uchumi wetu sasa hivi hatuko vizuri. Akanambia mimi najua tutafunga ndoa. Na mimi nilivyoona ile neno akanambia hivi wewe si ndio yule unaonifanyia shakaraba shakaraba humu ndani?
Punguza shakala shaka, baongeza ndoa.
Akaniambia ndoa inafungwa. Apostle, nimekaa nimefanya, yani hatuna kamati, hatuna nini, lakini tumefunga ndoa. Watu wamekula, wamekunywa na imeisha. Historia yangu imebadilika. Yaani kuna watu sasa hivi simu zangu hivi message nyingi kwenye simu yangu watu wananiambia hivi wewe ni kweli au tuna
Hey!
Yale ametenda, mbona kama naota.
Apostle, nyumba iliyouzwa na benki Ndio nyumba ninayojenga sasa hivi.
Hebu tueleweshe, ni nyumba ile ile au unajenga ya mtindo ule?
Yaani ni nzuri zaidi ya ile.
Listen. So sasa hii unaweza kusemaje sasa? Unapokuwa unapokea unabii, unatakiwa usipokee tu unabii, jifunze kwa waliopokea. Na wewe una imani hiyo hiyo. Haiwezekani unabii wako unapotea tu. Watu wengi hapa mna unabii uliopotea. Kwani unabii wako upotee? Imagine familia hii. Kwani familia ni watakatifu sana mpaka Mungu awatendee? Maana yake kuna mtu amebeba imani yao. Unabii leo, Sunday kazi, mwingine next week kazi, ubarozini, tatata, ndoa, nyumba inarudishwa, watoto wamepona, hakuna tena sindano zile za vifua. What is this?
Na gari amenunua.
Huyu anajua kushuhudia huyu. Yaani kama kamaliza. Kuna cha kumalizia because of time?
Nachosema kwa kanisa, hasa kwa wamama, msikate tamaa. Msirudi nyuma.
Hebu irudie. Waambie, nadhani waambie wadada na wamama wote wanahusika.
Wasikate tamaa. Wadada na wamama wote, na nilichojifunza, hawaolewi watoto, unaolewa wewe. Msikate tamaa, msirudi nyuma.
Kama unamuunga mkono piga makofi, kama hutaki acha, haueleweki uko wapi.
Kwa kanisa zima ninachotaka kusema, ushuhuda unapotolewa, unabii unapotolewa, unaweza usielewe vipande vingine.
Unabii.
Ukipata kimoja ukakielewa na ukakisimamia, Mungu anatenda. Mungu yupo na anafanya.
Thank you. Very, very important and powerful message. Kwamba the prophets can be given. Unabii unaweza kutolewa lakini usiuelewe, lakini ukaelewa hiki kwa maana ulichoelewa. Mengine ikiwa anatokea ndio utaelewa. Kwa mfano yule kaka yao ambao namtajia nje ya nchi hana hata passport. Alafu namwambia chukua passport. Sasa hivi anatakiwa aende Uturuki, ndio anaelewa sasa. What if angetakiwa aende na hana passport? Na huenda hata isingetokea kama nisingefungua mlango. Kwa sababu alikuwa na limitation. May God bless you. Nikushukuru si kwa sababu ya muujiza. Nikushukuru kwa hatua ya kukumbuka kusafiri. Kusema ngoja niende nikashuhudie muujiza huu.